Naam, karibuni tena. Okay, Bwana Magambo, umesema kwamba sasa umeingia kwenye nchi ya Tanzania, ambapo mjomba yako amekuchukua umeingia kwenye nchi ya Tanzania. Ulipokelewa vipi na familia ya ujombani?
Nilipokelewa vizuri sana, nilipokelewa vizuri bila shaka kabisa. Yes.
Bila shaka huu ni mwaka gani?
Tangu mwaka 2008 hadi kwa sasa naishi nao vizuri tu.
Kwa hivyo tuseme kwamba huu ni mwaka 2025.
Yes.
Unapokuwa hapa hivi ukirejea nyumbani unaenda Tanzania ama Kongo?
Mimi naingia Tanzania. Naingia Tanzania. But Kongo pia naweza nikaingia, lakini si zaidi sana. Naweza nikaingia Kongo, nimekwenda kufanya kazi ya muziki, maana hata kuna shughuli zingine ambazo zitanipeleka huko hapa tu karibuni. Kuna nyimbo fulani ambayo
Lakini kidogo ndugu Magambo, kumbuka kuna familia, kuna mama, kuna baba, kuna mandugu, kuna bibi na watoto wako katika nchi ya Kongo. Inakuwaje kwamba hutaki kufika Kongo unafika Tanzania pako kidogo manake mkeo na wanao wanakuhitaji ndugu yangu. Unapofika Tanzania ukose kufika Kongo, je, itakuwa vipi?
Kwa kweli bwana, wazazi ninao pia na wapenda sana, na isitoshe pia nina familia kama vile mke na watoto wanaishi Tanzania. Nielewa hivyo, wanaishi Tanzania. Nikiingia huko moja kwa moja naongea nao, hata nyumbani maombi pia ni njia mojawapo ambayo inasababisha tukwende kuwasiliana nao kupitia maombi, na isitoshe pia Mungu anazidi kutulinda usiku kama vile mchana. Naamini kuwa Mungu anawalinda vizuri. Pia naongea nao, si kwamba nimetoka hivyo tu nikasahau, hapana. Naongea nao hata kwenye simu. Yes.
Naam, asante. Unapotoka sasa Tanzania, ni mwaka gani umetoka Tanzania kuingia Kenya?
Kwa kweli mimi mwaka 2019 ndio nimeanza toka. Hata leo hii naweza toka pia nikirudi Tanzania. So nakuja nikiingia nikitoka, nikiingia nikitoka, nikiingia nikitoka. Yaani mwaka 2019 ndipo moja kwa moja nilikwenda kusimama moja kwa moja rasmi, ikaanzana na safari za Kenya Tanzania. Yes.
Na unapotoka Tanzania kuja Kenya, labda najua fika kuwa kuna kitu ambacho kilikusukuma kumbuka umetoka Kongo umeingia Tanzania, mjomba wako amekuleta kwa sababu ya hali yako ya kiafya ambayo kidogo amejaribu kwamba akaweze kwenda nawe ukatibiwe, kisha baadaye ukajipata unaishi Tanzania ujombani, manake mama Mtanzania, baba Mkongolisi. Kisha baadaye unapokuwa sasa Kongo unaamua kwamba sasa utoke Tanzania na unaamua sasa utoke Tanzania uingie Kenya. Je, jaribu kutueleza kinakaubaka kwamba sasa unatoka Tanzania unaingia Kenya, ilikuwa vipi wakati huo? Kama labda kidogo unaweza tu eleza kwa kina kile ambacho unaweza kumbuka.
Kwa kweli bwana, kuna jamaa fulani ambaye ni rafiki yangu ambaye nilikwenda kusoma naye utotoni na tumeishi naye pamoja. Jamaa anaishi hapa Kenya kwa muda mrefu. Alipokuwa siku moja fulani nikiongea naye kwenye simu akaniambia, bwana, nahitaji tufanye muziki. Oh, unahitaji tufanye muziki? Yes. Basi nikakwenda kumwambia bwana, nitajipanga moja kwa moja nije tufanye muziki. Basi nikaja nikaingia moja kwa moja, akanipokea vizuri. Tukagusia swala la muziki, tukarekodi nyimbo yake ya kwanza ikaingia, nikaingiza nyimbo yangu ya pili ikaingia. Ndio hivyo nilikwenda kujikuta hapa Kenya. Na isitoshe pia mimi nimetamani muziki wa Injili tangu utotoni, lakini nilipofika hapa Kenya na ndipo nimekwenda kufanyikiwa sasa kurekodi nyimbo yangu ya kwanza. But kuna zingine nimezirekodi Tanzania, lakini nyimbo yangu ya kwanza nyota yangu ilikwenda kuwakia hapa hapa Kenya. So ni Kenya ni nchi ambayo inazaa vipaji pia. Nimetamani muziki wa Injili sana, lakini muziki wangu wa kwanza nilikwenda kufanikisha hapa nchini Kenya.
Bila shaka shikilia hapo Bwana Magambo. Kumbuka hii ni Melissa TV Kenya, mnaitwa Fanuel Shikuku, niko hapa na Bwana Brian Okemwa ambaye ni mwanahabari mwenza. Nazama tu nikizuka, basi nitakuwa naendelea tu kumhoji zaidi katika hali tu ya kimuziki ambayo bila shaka Bwana Magambo ambaye ni mzaliwa kule mjini ama nchini Kongo ama ukipenda Congolese katika lugha ya Kimombo, amefika katika nchi ya Tanzania ambako kuna wazazi, kuna wajomba, kuna wale ambao ni shangazi, kisha baadaye akapatana na rafiki yake akiwa kule Tanzania akaweza kushikana naye moja kwa moja hadi kwenye nchi ya Kenya. Tukizama tukizuka, bila shaka tutakuwa tunaendelea tu dadisi dadisi tukaweze kujua kwamba ametoka Tanzania sasa ameingia kwenye nchi ya Kenya. Je, alipokelewa vipi katika taifa letu la Kenya? Je, Wakenya anaona namna gani hadi mpaka wakati yako hivi sasa? Na je, safari yake ya muziki ambao bila shaka anasema kwamba ni muziki wa Injili, ni muziki ambao bila shaka unamsifu Mwenyezi Mungu, umempeleka namna gani? Lakini hayo tosha, tosha, maanake nataka tu nikaweze kumkaribisha mwanahabari mwenza ambaye ni Bwana Brian Okemwa akaweze tu kuchukulia hapo, kisha baadaye nikirejelea nitakuwa na ama naye dadisi tu kiundani yale ambayo nimejaribu tu kueleza hapa katika Melissa TV Kenya.
Karibu sana Bwana Brian.
Asante sana watazamaji wetu wanaoendelea kututazama pale katika runinga yetu ya Melsa TV Kenya. Kumbuka kwamba mimi ni wako Kim Abraham, the short man with big voice. Lazima niweze kuhakikisha kwamba nimewajuza yanayojili ama tumewajuza yanayojili yanayoendelea hivi sasa. Asante sana Bwana Shikuku kwa kunipatia nafasi hii. Bwana Magabo, umetoka kule Kongo umekuja Kenya. Kwa huu muda ambao umeweza kukaa hapa Kenya, je, ni yapi ambayo umeweza kupitia magumu?
Nimeyapitia mengi niseme hivyo, maana ukiwa na uhai kama vile mwili lazima uyapitie mengi, mazuri, mabaya, lakini isitoshe pia kwa yote nazidi kumshukuru Mungu. Ni mengi ambayo nimeyapitia, lakini kikubwa nashukuru uhai.
Asante sana. Wakati ulitoka pale Kongo ukafika Kenya hapa, hapo awali ulisema kwamba ulitoka Kongo ukafika Tanzania kisha ukakuja ukaingia Kenya. Kazi yako ya kwanza ambayo ulijikuta ukifanya ambayo ya kujipatia riziki hapa Kenya, nchini Kenya ni ipi?
Bwana, mimi nimetoka kipindi hicho Tanzania nikiingia Kenya, nilikuwa nimealikwa na rafiki yangu tuje tufanye muziki. Kufika ikabidi kuwa sitokuwa nikishinda nikiandika nyimbo, angalau pia unajua tumbo pia linahitaji, familia zinatuhitaji pia.
Mapato lazima kabisa.
Ikabidi moja kwa moja niwe nikijishughulisha na kazi ya kinyozi. Pia mimi ni kinyozi mzuri sana. Mungu amenibariki, amenipea vipaji, amenipea muziki, amenipea kinyozi pia. Ni jambo mojawapo ambalo nimependa kushukuru Mungu.
Ukilinganisha nchi ambayo unaishi sasa hivi ambayo ni Kenya na pale nchi yako Kongo, ni gani ipi ambayo unaweza sema ya kwamba angalau mapato yako mazuri?
Yes. Kwa kweli unajua ukweli ni ukweli.
Aha,
Kenya bado naipenda.
kabisa.
Kenya bado naipenda.
Aha,
Yes. Kenya kipato, unajituma, pia usalama upo.
aha,
Kitu nikisema usalama, Kenya ni nchi mojawapo ambayo ilikwenda kunibariki.
aha.
Hakuna mtu anashughulika na mambo yako, hakuna mtu anakusumbua, si kama nchi zingine za barani Afrika, huenda usumbuliwe usiku mchana, unatembea na uhuru kabisa, na isitoshe pia unajituma, ni nguvu zako mwenyewe. So hicho ni kitu mojawapo ambacho kimekwenda kunijenga zaidi kwenye maisha, na pia ni mojawapo ambayo imekwenda kufanya mimi nipende Kenya, maana nitamani kuimba mziki wa Injili tangu utotoni, lakini nyimbo yangu ya kwanza ilikuja fanikiwa kuirekodi hapa Kenya.
Na kulingana na masuala ambayo imeweza kuwakumba pale nchi yenu ambayo ni DRC Congo, umeweza ukasafiri ukafika pale TZ ambayo ni Tanzania.
Yes. Ndio.
Je, ukilinganisha Kenya, Tanzania na vile vile Congo, je, ni ipi ambayo unaweza kuipatia kipaumbele? Kwa hakika unasema kwamba hii nchi inaendelea kwa maendeleo iko juu.
Hii nchi ya Kenya, nchi ya Kenya iko sawa kimaendeleo, iko sawa, maana kitu ambacho kwanza mimi kinanibariki zaidi, nikikuta watu ni wachapakazi kimwili kama vile kiroho, na hicho ni kitu mojawapo ambacho kinakwenda kunipea imani kwenye maisha, na ni kitu mojawapo ambacho nazidi kuona watu wakijituma, wakifanyikiwa na kuwa na matumaini kuwa nami kesho nitafanikiwa. So ninapofika sehemu nikikuta watu wanajituma ipasavyo, na kwenda kuwa na nguvu pia ya kuchapa kazi, na kwenda kuwa na nguvu ya tegemeo kwa kuamini kuwa huenda leo kesho nami Mungu ataonekana. Yes.
Wakati ulipokuwa ukiishi ama umeweka makao yako pale Tanzania, najua ni mengi bado, vile vile unaweza kusema kwamba uliweza kupitia pale Tanzania. Ukiulizia tu kidogo, ni yapi yale ambayo labda ulienda ikawa ukapitia pale?
Kwa kweli bwana, mimi kwenye maisha huwa nikiwaambia watu kuwa cha kwanza nashukuru uhai, nashukuru uhai. Maana bwana, ukiwa na uhai waweza ukasaka utajiri, waweza ukafanya kazi, waweza ukafanya jambo lolote lile na ukaliwezesha hivyo, lakini pasipo uhai utafanyaje? Cha kwanza mimi Tanzania nimeyapitia mengi, maana mimi ni binadamu, nina mahitaji, familia ina mahitaji pia, yaani vingi kwenye maisha ambavyo tunavihitaji, na hizo pia ni changamoto mojawapo ambazo tunazidi kupatana nazo, unapohitaji kitu hakipatikani. Lakini pamoja na hiyo, tunakwenda kushukuru uhai na kujipea nguvu na bidii kwa kusema kuwa pia kesho ni siku na Mungu halali asinzii.
Kwa maisha yako umetamani ya kwamba umetamani sana Ukaweza kunasa sauti zako na ukaweza kuimba muziki, si ndio?
Yes. Ndiyo.
Labda kunazo ama matumaini ambayo uliweza kuweka kwamba siku moja ikawa mkakuja kuonekana katika runingani, labda hebu na ukaweza kutuelezea ni yapi ambayo unaweza kuzungumza ya kwamba katika maishani haya umeweza kuhakikisha kwamba kusema kwamba siku moja nitanasa sauti zangu ama nikaweze kunakili sauti zangu zikaweze kutoa sauti mzuri, yaani kurekod. Na haswa katika masuala hayo ni yapi kuna yale lengo ambayo uliweza kusema ya kwamba siku moja iende ikawa mimi ikakuja kuonekana katika runinga?
Kwa kweli kwa kugusia swala hilo, ni kwamba mimi malengo yangu ni kwamba Injili iwafikie walio wengi, Injili isiishie hapa Kenya, Injili itembee kona nne zote za ulimwengu. Ndio malengo yangu, na isitoshe pia nahitaji kuwa watu wakwende kupokea Injili na ifanye kazi kadiri na ipasavyo. So naumizo Injili inapotolewa nakuta watu walio wengi hawajali neno, lakini furaha yangu ni kwamba watu wapokee Injili na ikwende kufanya kazi miongoni mwao au mioyoni mwao. Hiyo ndio shabaha yangu tu. Injili tuwabadilishe wa mataifa, wale ambao wanatembea kwenye giza tuwalete kwenye nuru. Na watakaporudi nitakuwa na furaha sana na nitajua kuwa Injili bado inafanya kazi. Hayo ndio malengo yangu makuu zaidi.
Kabisa.
Si kwamba nijifurahishe binadamu tu anione kwenye runinga, hapana. Malengo yangu ni kwamba Mungu anipee uaminifu, nifanye kazi kwa uaminifu na siku moja nimlaki mawinguni. Na isitoshe pia niwalete wengine kama vile kijana Andrea amewaleta wengine kwa Yesu. Yes, nahitaji vijana waje tumtumikie Kristo na siku moja tumlaki mawinguni na injili itembee kote. Isiishie tu hapa Kenya, ivuke hata mipaka kule ambapo wenzetu bado hawajaifikisha, ifike pia. Yes.
Haya, asante sana. Kando na usanii, labda kuna yale ambayo masuala ambayo umeweza kuhakikisha kwamba umejihusisha ndani, labda.
Kwenye usanii bwana, ndipo nimezama, ndipo nimeweka nanga hapo. Maana nimejaribu kuwa kama vijana wengine nikashindwa kutoroka kabisa, nikajikuta ujanja wangu wote uko kwa Yesu. Kwenye usanii ndipo nimeweka nanga yangu hapo. Yes, sijajihusisha na mambo zengine kama vile za kidunia, hapana.
Asante sana.
Kwenye usanii wa injili ndipo nanga nimekwenda kuizamisha hapo hapo. Yes.
Katika hapa nchini Kenya, umeweza kuwa ukipita hapa na pale ukifanya kazi yako ukitangamana na watu wa aina mingi sana, labda ni yapi ambayo labda umeweza, ni akina nani hawa ambao wameweza kupatia angalau moyo wa tumaini kuhakikisha kwamba unaendelea na kazi yako ya usanii?
Cha kwanza mimi napatana na watu wengi, vijana, baba zangu, mama zangu napatana nao wengi, wanainjili napatana nao, naongea nao, hata walio wengi tunaongea kwenye simu but hatujawahi patana live, lakini wanazidi kunipa nguvu zaidi kwenye muziki wa injili. Na isitoshe baba yangu Bishop Emmanuel anazidi kuniita nimtembelee siku moja. Yes, na najiandaa kufika huko. So walio wengi ambao wananifariji kwenye injili na kunipa nguvu zaidi zaidi ni wengi sana ambao naongea nao. Yes.
Kwa wale ambao wanakutazama pale katika runinga yote ya Melissa TV Kenya, ambao wako na nia mzuri ama wako na hii talanta ya usanii, ni yapi ambayo unaweza kuwaambia pale?
Bwana, ni kwamba kwa wana Melissa TV ni kwamba William tumesema kuwa ni kijana ambaye anakwenda kumwimbia Mungu kupitia muziki wa Injili. Na isitoshe pia nimesema hapo nyuma kuwa support yangu ya kwanza ni Mungu mwenyewe. Ya pili mimi mwenyewe. So naweza hitaji kuwa yule mmoja ambaye atakwenda kunipata moja kwa moja anayenisikiza sasa hivi, nahitaji kuwa akwende kunisupport. Hicho ndo kitu cha kwanza, maana bila yeye sifiki mahali. Mungu ndo support yetu ya kwanza sote, na isitoshe pia tuzidi kushikamana. Waweza kuwa hutonisapoti hela, lakini ukanipea moja kwa moja ambayo itanisababisha kuwa nifanye kazi zangu salama, maana hata upewe milioni yote pasipo maarifa yote yale ya kuitumia itakuwa ni bure. Kitu cha kwanza ambacho nakihesabu kwenye mtu akwende kunipea ushauri kwa kile ambacho nikifanyacho.
Kabisa.
Hicho ni kitu mojawapo ambacho nakwenda ukifurahia mtu anaponifanyia hicho. Hela itaisha, lakini utakaponiambia kuwa simama kwenye msimamo huu, naamini itakuwa bora zaidi.
Asante sana.
Yes.
Asante sana mtazamaji, endelea kutufuatilia, na huyu ni mmoja wa wasanii ambao wamejitokeza kuhakikisha kwamba lazima waweze kuendelea na talanta, maanake kuna wao wengi ambao ni vijana ambao hata hawatambui talanta zao, lakini huyu ameweza kujitokeza, ameweza kuhakikisha kwamba ametambua talanta yake. Endelea kutufuatilia, endelea kushikilia papo hapo, tukiendelea na mjadala huu, nikirejesha kipaza sauti hiki kwa Bwana Shikuku ndiposa tukaweze kuendelea. Asante sana.
Karibuni sana, karibuni sana tena katika Melissa TV Kenya. Naitwa Fanuel Shikuku. Nakumbuka huyu amekuwa tu ni mwanahabari mwenza ambaye ni Brian Okemwa. Bila shaka ameweza tu kuelezea kwamba ama ameweza tu kuya weka tu ndani ama kiundani yale ambayo bila shaka Bwana Ogamba ameweza kuyapitia. Ametoka Tanzania amefika Kenya, lakini kile ambacho labda ningelipenda tu Bwana Ogamba ukaweze kuelezea Wakenya ama wale ambao wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ni je, wewe ni mwanamuziki ambaye bila shaka unafanya nyimbo za Injili, nyimbo za Mungu. Je, wakati unapatana na huyu rafiki yako pale Tanzania mkija hapa Kenya, mlianza vipi kufanya muziki huu na labda changamoto ambazo mnapitia ama mlipitia wakati huu hadi kufika sasa hivi?
Ni kweli nimeshukuru bwana. Unajua kwenye maisha changamoto ni nyingi sana. Ukiwa na uhai lazima changamoto utazipitia, na isitoshe pia huyo jamaa huyo sijatoka naye Tanzania, but nimemkuta hapa Kenya. Mimi nikiwa Tanzania, akiwa hapa Kenya, tukiongelea swala la mziki. Na unajua kwenye safari huwezi ukakosa kujikwaa. Hicho ni kitu ambacho nimejaribu kutizama kwenye safari, lazima utajikwaa ukiwa kwenye safari, na ukiwa na uhai lazima changamoto utazipitia nyingi, lakini pamoja na hiyo, unapokuwa na roho wa Mungu lazima utakwenda kuzishinda. Shetani ana nguvu pia mshambuliaji, lakini kwa wateule wa Mungu waga hatoboi. Ni mengi ambayo tumeyapitia, lakini cha kwanza tunashukuru tu uhai. Changamoto hazikosi kwenye maisha.
Labda wimbo wako wa kwanza unaweza ukumbuka?
Ye, wimbo wangu wa kwanza naukumbuka vizuri sana.
Je, unaitwa aje ama labda ulikuwa unaelezea nini katika labda vile unaimba wimbo huu unaelezea nini ama wale ambao wanakupata?
Wimbo wangu wa kwanza nilikwenda kuandika kwa muda mfupi sana, pia nikaurekodi kwa muda mfupi sana. Unaitwa Sikilizeni. Huo wimbo una viini karibuni viwili zaidi ambavyo vimekwenda kunifanya ni uimbe. Kitu cha kwanza nimekwenda kumshukuru mama mzazi kwa jinsi alikwenda kusimama nami bega kwa bega kwa changamoto hii ambayo nimekwenda kuhitaji ambayo nimeipitia. Akakwenda kusimama nami, maana walio wengi marafiki walinitoroka, watu wa familia walinitoroka, lakini mama akakwenda kusimama nami kidete bega kwa bega. Nikakwenda kuelewa kuwa hawa mama nawachukulia kama vile watu na nusu, maana kwa watoto wao huwaga wakiwa na upendo ambao usiokuwa na kipimo. Nimeyapitia mengi ikakwenda kunifanya niandike mziki huo, na isitoshe pia shukrani ya pili nikakwenda kuimalizia kwa Mungu kama vile ambaye amekwenda kunipea uhai, ananilinda usiku kama vile mchana, anazidi kunifanyisha kazi zote zile ambavyo anazohitaji nizifanye. Nikakwenda kusema kuwa Mungu usifiwe sana, maana nimeyapitia mengi, haikukuwa rahisi, lakini mwenyewe ulikwenda kusimama na ukanipea kipaji kizuri ambacho nilikwenda ukifurahia cha muziki wa Injili, cha kufariji walio wengi, cha kuleta vijana wengine kwako.
Labda tuseme kwamba kufika sasa hii uko na album ngapi za wimbo?
Nina albamu mbili kwa sasa, ndo ninazo kwa sasa.
Zote ni audio ama kuna video?
Kuna video mbili pamoja na audio saba. Yes.
Tuseme kwamba kati ya usanii wa kufanya injili na usanii wa kufanya nyimbo ambazo ni za kiulimwengu, ni pande gani ambayo kidogo inalipa?
Niseme tu kuwa mimi sijui, maana matokeo ni ya au matunda ni ya mmoja, kila mmoja, so siwezi nikaelewa zaidi kulipa, isipokuwa tu kila mmoja anapata matunda yake kufuatana na jinsi apatavyo, maana walio wengi waga hawajielezi kiundani zaidi, waweke mambo yao bayana. So kifupi tu siwezi elewa kama vile mziki wa Injili na kama vile mziki wa kiulimwengu, lakini sisi watu ambao tunaimba Injili tuna matunda mengi sana zaidi na tuna baraka kubwa zaidi zaidi. Yes, si kama wao, tuna utofauti mwingi sana.
Kuna siku ama wakati ambao umetamani kwamba ukaweze kufanya kuachana na injili kisha baadaye ukaweze kufanya nyimbo za ulimwengu?
Niseme kuwa sijawahi, but unajua mziki wa dunia, walio wengi, vijana wengi wanasema kuwa ndo mziki ambao unafanya mtu atoke haraka, lakini nitatoka niende wapi?
Kwenye Injili nitatoka niende wapi? Kutoka ni ile kuachana na kitu, hasa mimi nitoroke Injili niende wapi? Mziki wa Injili naupenda sana na nahitaji kuwa ikiwa kuna matunda yale moja mbili ambayo nitayapata, bora niyapate kwenye mziki wa Injili.
Bila shaka labda itakuwa vibaya sana tukimaliza mahojiano haya kabla hatujaangazia tu wimbo wako mmoja ambao umesema kwamba umeuandika ukiwa na huzuni sana. Je, ningelipenda tu ukaweze kuelezea ama wale ambao wanafuatilia kwenye mitandao ya kijamii kupitia runinga ya Citizen ama runinga ya Melissa TV kwamba je, wimbo huu wakati unauimba ulikuwa umefikiria nini? Ama labda uko na huzuni kivipi? Labda ukaweze tu kuwapambanulia kwamba wakati unaufanya wimbo huu ni nini kilikusukuma ukaweze kuufanya, na labda wimbo huu unaitwa title yake ama kichwa cha wimbo unazungumzia nini? Manake mwenyewe umesema kwamba ni wimbo ambao haswa unaangazia mambo ambayo ni ya kihuzuni. Je, ni nini kilikusukuma mpaka hapo?
Bwana, niseme kuwa wimbo huu ambao unaitwa Sikilizeni, nimeuandika kwa kweli nikiwa na huzuni sana, na nimeuandika kwa muda mfupi sana, na isitoshe pia nilikuwa pia na furaha moyoni, maana kipindi nimekwenda kuumwa, mimi nimezaliwa nikiwa mzima, niseme hivyo, maana naamini kuwa ni wengi ambao wananifuatilia, na isitoshe kuna wengi ambao wamepitia changamoto kama zangu, na niwaambie kuwa niwafariji, maana Mungu alikwenda kunionekania. Mimi nimezaliwa nikiwa mzima, familia wamenifitini sana wapoteze uhai wangu, lakini Mungu akakataa. Mungu akasema kuwa haliwezekani kabisa. Hapa nyuma nimegusia kuwa shetani ana nguvu, lakini kwetu hatoboi kama vile watu ambao wameokoka. Nimekwenda kuumwa muda mrefu sana, muda mrefu, ikafika hatua nilikuwa nikianikwa kwenye jua kama vile sola. Unajua sola bwana? Nilikuwa sijigeuzi, nilikuwa sili, nilikuwa sinywi, lakini pamoja na hiyo Mungu akakwenda kusimama nami, na hicho ni kitu mojawapo ambacho kilisababisha niandike wimbo huu kama vile shukrani kwa Mungu, na shukrani pia nimepea mamangu mzazi ambaye alikwenda kusimama nami, maana walio wengi wa familia walinitoroka, marafiki walinitoroka, wakasema mengi, yani imekwisha, lakini Mungu akakwenda kusimama kidete, na sasa amenipea kipaji ambacho ni cha Injili, na hicho ni kitu mojawapo pia nakwenda kujivunia, na ndio shabaha ya kusababisha niandike burudani hii.
Machungu sana, machungu sana. Bila shaka pole sana kwa hayo, pole sana kwa hayo kwa niaba ya wasikilizaji ama wale wanaofuatilia kwenye runinga yetu ya Melissa TV Kenya. Labda Bwana Ogambo, nikikuuliza swali la mwisho kisha baadaye tukaweze ku zama tu katika ile kipindi cha kumalizia, ni je, unapokuwa katika taifa hili letu la Kenya huwa unajihisi vipi? Kuna tofauti gani kati ya Kenya na Kongo ama Tanzania?
Kwa kweli Kenya naipenda sana. Waona mimi nimeyapanga mengi zaidi, lakini mziki wangu wa kwanza nimekwenda kuifanyikisha hapa Kenya, na isitoshe pia Kenya naipenda, nchi zote za Afrika. Kenya ni nchi ambayo imekwenda kunibariki sana. Kenya ni nchi inakuza vipaji vingi. Kenya ni nchi ambayo haina upendeleo, kila mtu anashughulika na hali yake, na hicho ni kitu mojawapo ambacho kimekwenda kunipea moral kwenye maisha. Napoona watu wakijituma kwenye kazi zao, watu wakifanyikiwa kila itwao leo, nakuwa na matumaini kuwa nami kesho nitafanyikiwa. Kenya ni nchi ambayo huwezi pata raia akishughulika na hali yako, hapana. Usiku mchana unatembea, si kama nchi zingine ambazo huenda watoe taarifa kuwa hapa kuna mmoja mbili ambayo haifahamiki, hapa kuna mtu sasa hatujui ametoka wapi. Lakini Kenya serikali nani, hapana, hawadili na wewe, kila mmoja na jina hali yake.
Bila shaka hiyo ni kongole tu kwa taifa letu la Kenya na serikali yake ambayo bila shaka inaongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Yes.
Lakini kidogo tu labda yule ambaye angelipenda labda kukufuatilia, angelipenda labda kukupata, labda angelipenda kukupatia support, je, anaweza kukupata vipi tuseme kwenye mitandao ya kijamii, labda namba yako ya rununu, mambo kama hayo?
Kwa kweli napatikana kwa majina haya. YouTube naitwa William Magambo Official. Facebook naitwa William Magambo, TikTok naitwa William Magambo, Instagram naitwa William Magambo. Hayo ndio majina yangu hayo. Na kwenye TikTok, Facebook, YouTube, kila sehemu kote nimeweka nambari yangu ya simu hapo ya kawaida, WhatsApp zote zipo hapo. Ukinifuatilia moja kwa moja utanipata bila shaka.
Bila shaka anasema kwamba kwenye YouTube anaitwa William Ogambo ama Magambo Official, kwenye Facebook, Twitter, X pamoja na Instagram, hizo zote anaitwa William Magambo, na amesema kwamba hata kwenye WhatsApp nambari zake zote ukimfuatilia kwenye YouTube, Facebook, Instagram pamoja na X utaweza tu kukutana na namba yake ya simu ambayo iko mahali hapo, na iwapo kwamba kuna usaidizi wowote ambao labda ungelipenda tu kumpitishia Bwana Magambo ambaye anaishi hapa jijini Nairobi na ametoka katika nchi jirani ya Tanzania ambayo bila shaka ni nchi ambayo imejulikana ya Kongo ambayo bila shaka ni nchi ambayo imejulikana haswa katika mambo ya ghasia, bila shaka itakuwa sawa. Lakini kumbuka Bwana Magambo ni mtu ambaye ama ni kijana ambaye anajituma sana. Kumbuka ako na kinyozi, kumbuka anafanya usanii katika hali ya kufanya mziki ama usanii ama kama katika nyimbo za Injili. Ni mtu ambaye anajaribu kujituma sana ili akaweze tu kufanikisha maisha yake. Bwana Magambo, sisi tumesema ni asante sana. Labda jambo la mwisho nikikupatia labda chini ya dakika 2 ukaweze tu kuongelesha ya Wakenya, labda wa Kongo, labda wa Tanzania, wa Rwanda, wa Burundi, dunia mzima tu labda, maanake wewe ni mwanamuziki ambaye bila shaka unafuatiliwa tu ulimwengu mzima. Je, wale wafuatiliaji wako ama mashabiki wako unawaeleza nini?
Kwa mashabiki zangu ni kwamba bwana William Magambo silali wala sinzii, na Mungu pia halali wala sinzii kwenye shughuli zangu zote. Kazi bado naifanya na bado nazidi kuendelea kuifanya. Isitoshe pia nadhani walio wengi wananiandikia kuwa bwana umetuboa, ulikodi tena, umesimama sijui kivipi. Ni kwamba sijasimama bwana, sijasimama, ni bora tu tushikamane mkono kwa mkono, kazi itakuwa sawa. Hapa karibuni tu kuna burudani langu ambalo nitaliachia huenda leo au kesho, naamini kuwa utakwenda kulipata, linaitwa Uko Mungu, utakwenda kulipata vizuri. Usisahau kusubscribe kwenye ukurasa wangu William Magambo Official ili niwe sambamba na wewe kwa kila chote ambacho nitakwenda kukidondosha moja kwa moja kikufikie kwa uharaka sana. William Magambo halali wala asinzii, na Mungu asinzii kwa ajili yangu, hapana. Kazi naamini zitakuja nzuri na mtazipenda sana, na walio wengi nahitaji kufanya hata na wasanii wengine tofauti, si kwamba injili ni yangu mwenyewe, hapana. Nahitaji moja kwa moja tuungane, tushikamane na tufanye kazi ya Mungu. Hiyo ndio furaha yangu nikiona moja kwa moja tumekuwa wawili watatu tukisaidiana kwenye kazi ya Mungu, itakwenda kunipea nguvu sana na Mungu atakwenda kutukuka vilivyo.
Bila shaka anasema kwamba wale ambao mnamfuatilia ama wasanii ama mashabiki wake kwamba mkaweze tu kuweza kuwa wenye subira, mkaweze tu kuwa wavumilivu, maanake kuna kitu ambacho kiko jikoni na kinaitwa Uko Mungu ambacho kitakuwa kinatokezea tu hivi karibuni, ambayo atakuwa anakiachilia kwa wale ambao wanamfuatilia na mashabiki wake wakaweze tu kupata burudani ile ambalo sio tu burudani bali ni wimbo ambao unabariki, maanake uko na muziki ambao ama uko na zile maneno ambayo yanaangazia tu mambo ya Injili, mambo ya kikanisa, mambo ya kiroho, mambo ya kujenga roho. Na ndiposa anasema kwamba mkaweze tu kumfuatilia pale kwenye YouTube William Ogambo Official, kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye X, kwenye zote zote tu hizo, kwenye WhatsApp. Na kumbuka kwamba unapomfuatilia ama unapopiga subscription kwenye YouTube yake utapata tu nambari yake ya simu iko hapo, na bila shaka kwenye WhatsApp utaweza tu kuwasiliana naye. Tumekuwa tu sisi ni wanahabari wako ama wafuatiliaji wako ama wale ambao tunatembea tu katika mitaa hii tukihakikisha kwamba chochote ambacho kile kimefanyika katika mitaa hii, chochote ambacho kinafanyika tu katika ulimwengu mzima tunaweza kufika hapo ili tukahakikisha kwamba wewe kama mwanafamilia wa Melissa TV Kenya ukaweze kukipata katika hali iliyo nzuri, hali iliyo safi, hali iliyo mufti kabisa. Na bila shaka kila siku, kila wakati, kila saa tuhakikishe kwamba tunakita tu katika sehemu mbalimbali katika taifa ile la Kenya na kufuatilia kwenye mitandao mingine ya jamii ili kuhakikisha kwamba chochote ambacho kitakuwa kinaweza tu kujiri ama kufanyika tunaweza kuweka kwenye runinga hii yetu ya Melissa TV Kenya ili ukaweze tu kukumbana nacho ama ukaweze tu kupata ule uhondo ama chochote ambacho kimeweza kufanyika. Kumbuka tumekuwa tu katika mtaa huu wa Umoja, unaitwa Umoja Phase 1, ambako tumekuwa tu katika mahojiano naye mmoja wetu tu ama mmoja wa wanabiashara ambaye Bwana William Ogambo Official, ambaye bila shaka anatokea ama ni raia wa nchi ya kule Kongo, ambako Kongo ni nchi moja wapo ambayo iko katika Afrika ya Mashariki, na bila shaka ameweza tu kutuelezea yote yale ambayo amekuwa akiyafanya, amefika Kenya vipi, alitembea vipi. Bila shaka umeyasikiza katika video hiyo, na sisi tumesema ni asante sana Bwana Ogambo kwa yale maelezo yako kwa wasikilizaji wetu, wafuatiliaji wetu, na tusema kwamba endeleeni tu kukita kambi, manake ni mengi sana ambayo yanakuja kutoka sasa hii kuelekea mpaka siku za hapo usoni, manake hatutaweza kuchoka. Kumbuka kwenye meza yetu ya mahojiano tumekuwa naye Bwana Brian Okemo ambaye bila shaka ni mwanahabari mwenza. Nimekuwa naye mgeni wetu ambaye ni William Ogambo, na bila shaka nyuma ya mpiga picha ama nyuma ya kamera amekuwa Bwana Jeff ama ukipenda Geoffrey Juma Wafula. Mimi naitwa Bwana Fanuel Shikuku. Tukutane tena katika makala mengine kwenye Melissa TV Kenya. Nasema shabash, mkuwe na wakati mwema.